الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الحمد لله الذي تفضل في هذه الأيام العشر على كل عبد شكور. سبحانه غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر. ما قصد المسلمون حج بيت الله الحرام. الله أكبر. ما أنفقوا الأموال وأتعبوا الأبدان وتركوا الأهل والأولاد من أجل الرضوان. الله أكبر. ما علت أصواتهم تلبية استجابة لنداء الخليل في البرية. الله أكبر. ما اكتحلت عيونهم بأنوار بيت الله الحرام. الله أكبر. ما ضحى المسلمون في هذا اليوم شكرا لله على وافر الإحسان. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله القائل: إن أول ما نبدأ من يومنا هذا أن نصلي ثم نرجع فننحر، فمن فعل فقد أصاب سنتنا. إلهي إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني، فكم من زلة لي في البرايا وأنت علي ذو فضل ومن. يظن الناس بي خيرا وإني لشر الناس إن لم تعف عني. وبعد، أيها السادة، baada kumhimidi Allah subhanahu na kumtakia rehma na amani, sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali yoyote naitumia hii fursa adhimu katika maisha yangu juu ya kuwahusia nyinyi ndugu zangu, nami kujihusia juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha ya ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. Baada ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, qulu la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah, tuflihu, mtafaulu. Kullu shay'in halikun illa wajha lahu alhukmu wa ilayhi turja'un. Kila kitu kilicho juu ya ardhi hii kitaangamia na kufa ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwani maamuzi na kwake tu tutarejea. La ilaha illa Allah yaf'alu ma yurid. Allah subhanahu wa ta'ala hufanya alitakalo. Dhul arshil majid. La ilaha illa Allah rabbus samawati wal ard wa rabbul arshil azim. Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ayuha sada, watukufu Waislamu, alyawm eidun fil ard, yawmu almaghfirati lihujjaji baiti llahi alharam. Leo juu ya ardhi hii ni Idi, siku ambayo Allah hutoa msamaha kwa mahujaji waliokwenda kuikusudia nyumba ya Allah Kongo. Wa kaifa la, vipi sio hivyo? Wallahu tabaraka wa taala yubahi bi ahli Arafa, Allah hujifakharisha kwa watu wa Arafa, malaikatahu, hujifakharisha kwa malaika wake. Wayaqul, husema ya malaikati, enyi malaika wangu, undhuru ibadi, watazameni waja wangu, atauni shuthan ghubra, wamekuja hali wana mavumbi, nywele zao zimetimka, min kulli fajjin amiqa, wametoka katika kila pande za dunia. Yarjuna rahmati, wanataka rehma yangu. Walam yarau adhabi, na hawa hawajaiona adhabu yangu. Anfaqul amwala, wametoa mali, wa at'abu alabdana, na wakachosha mili, wataraku alahla wal aulad, wakaacha watoto na jamaa na wake. Ushhidukum, Allah anasema na washuhudisha nyinyi malaika kuwa anni qad ghafartu lahum, mimi nimewasamehe. Labbaika rabbi in lam akun baina az-zihami mulabbiyan, labbaika rabbi in lam akun baina al-hujjaji sa'iyan, labbaika rabbi wa in lam akun baina ibadika da'iyan, labbaika rabbi wa in lam akun baina as-sufufi musalliya, labbaika rabbi wa in lam akun baina al-jumu'i li'afwika taliban, labbaika rabbi wa aghfir jami'a dhunubi adaqaha wa ajallaha. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, hal raaita libasan qattun ajmal wa ajalla min libasi alhujjaji walmu'tamirin? Hivi ushayaona mavazi yanayopendeza na mavazi yenye heshima kwa Allah subhanahu wa ta'ala kulikoni mavazi ya mahujaji na watu wanaofanya umra? Hal raaita ruusan, hivi ushawahi kuviona vichwa wewe a'azzu wa akram min ruusi almuhalliqina walmuqassirin, vichwa vilivyotukufu, vichwa vilivyokuwa na heshima mbele ya Allah kulikoni vichwa ambavyo leo vimenyolewa na vingine vimepunguzwa. Hal marra alayka hal marra bika rakbun ashrafa min rakbi taifin, je, ushapitiwa na msafara wewe, msafara ulio bora kulikoni msafara wa wenye kuizunguka nyumba ya Allah? Jumu'un mulabbiya, ni kundi linalosema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Mulabbiya. Wa a'yunun bakia, na macho yenye kububujika na machozi. Wa abaratun sakiba, na machozi yenye kumiminika.
Wa alsinatun dhakira, na ndimi zenye kumkumbuka Allah subhanahu. Qulubun khashia, nyoyo zimeingiwa na hofu. Wa nufusun khadi'a, nafsi zimekuwa nyenyekevu. Wa aidun da'iyatun, na mikono imenyosha kwa Allah. Wajibahun sajida, na mapaji ya uso yaliyomsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Tufrihu kulla mu'min, kila mu'min akiona hali hii anafurahi. Wa tughidhu kulla aduwwin wa kafir, kila adui na yule asiyekuwa Muislamu huchukia akiona kundi la watu linavyopendeza na linasema labbaik allahumma labbaik. Ayuha sada, enyi watukufu wa Islamu, alyawm yaumu lihsani ila alabai wal ummahat, leo ni kuwafanyia wema wazazi. Leo Ismailu alayhi salam, Nabiyullahi Ismail, rehma na amani ziwe juu lake, daraba lana a'zama al-amthila, ametupigia sisi mfano mzuri fil birri wal ihsan, katika kufanya wema. Wa kaifa la, vipi isiwe hivyo? Waqad madahahu Allahu fi Qur'anihi, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu katika Qur'ani, indama akhbarahu abuhu birru'ya allati ra'aha fil manam, pale ambapo baba yake alipompa habari ndoto ambayo ameiota usingizini. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunay inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Nabiullah Ibrahim alipofikia Ismail umri wa kuweza kumshika mkono na kutembea naye huku na kule, ndipo ghafla siku moja baba anamwambia, ya bunai, ewe kitoto changu, inni ara fil manami, mimi nimeota usingizini, anni adhbahuk, mimi nakuchinja wewe, fanzur madha tara, tazama tazama unafikiria jambo gani juu ya hili? Araaitum qalban abawiyan yataqabbalu amran min abahu, araaitum ibnan yatalaqa amran bildhabhi wa yardahu wa yujibu alibnu bila faz'in if'al ma tu'mar abtahu. Hivi mshaiona moyo wa baba wenye huruma anakubali jambo ambalo katika nafsi yake analikataa? Na hivi mmemuona mtoto anapokea amri ya kuchinjwa na anaridhia na anajibu bila uoga, anajibu mtoto, baba, fanya ulioamrishwa, ewe baba yangu kipenzi. Lau kana hadha alibnu fi asrina, lau kama angepatikana mtoto katika hali hiyo katika zama zetu hizi tunazo, la wasafa abahu biljununi watakrif, angesema baba yangu ameingiwa na uandawazimu huyu na ametokwa na akili. Lakini Ismaila alayhi salam, lakini Ismail arada an yuallima abnaa hadha aljil, alitaka kuwapa funzo na kuwafundisha watoto wa kizazi hichi durusan fil birri wal ihsan, masomo ya wema na kuwafanyia wema wazazi. Ndugu zangu katika imani, hivi sasa sisi tunaishi katika zama mbaya sana. Alwaladu la yatahammalu abahu, mtoto hawezi kumvumilia baba yake. Ndio hali tunayoishi hivi sasa. Wala albintu tatahammal ummaha, wala msichana binti hawezi kumvumilia mama yake. Bal tajarraa alwalad, bali mtoto anafanya kibri na anajifanya yeye ni shujaa. Fasabba abahu wa sabba ummahu, anamtukana baba yake na anamtukana mama yake. Bal zada al-amru khuturatan, bali jambo limekwenda hatari zaidi. Fadaraba alwaladu abahu, mtoto anampiga baba yake. Wadaraba alwaladu umma, na mtoto humpiga mama yake. Bal tatawara al-amru, bali jambo limekuwa kubwa zaidi. Faqatala alwaladu aban wa qatala alwaladu umman, inafikia mtoto anamuua baba yake na mtoto anamuua mama yake.
Ndio zama tulizokuwa nazo, ni zama za hatari ndugu zangu katika imani. Kila mtu kama angelikuwa anapewa khiari zama hizi aishi, basi angesema zama hizi asiishi, zama hizi aondoke, kama anapewa khiari abaki au aondoke. Zama za hatari. Lakini Ismailu alayhi salatu wassalam yadribu mithalan fil birri la mathila lahu. Lakini Ismail anatupigia mfano ambao usiokuwa na mfano. Indama qala li abihi, aliposema kumwambia baba yake, ya abati fal ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Ewe baba, fanya lile ambalo Allah amekuamrisha, utanikuta mimi Allah akipenda ni mwenye kusubiri. Ya abati, ewe baba yangu, la ta'khudh ra'i, usiichukue rai yangu, wala tantadhiru mashurati, wala usisubiri ushauri wangu. Nafidh ma amaraka Allah, nafidh ma amaraka bihi maulaka, tekeleza lile ambalo Mola wako amekuamrisha. Allahu akbar, Allahu akbar, innahu albirru ya shabab, huu ndio wema enyi vijana, huu ndio wema. Unataka wema, baba yako kashakufa, ulete mchele, ulete futa, ulete kitu gani, biriani ipikwe, ndio wema wa siku. Hadha huwa albirru, huo ndio wema nyinyi vijana mjifunze. Lakini atadruna limadha kana Ismailu barran biabihi, kwa nini mnajua kuwa Ismail amekuwa mwema kwa baba yake? Lianna Ibrahima, kwani Ibrahima alayhi salam kana barran biabihi, Ibrahim alikuwa mwema kwa baba yake. Indama kana yad'uhu ila tauhid, pale ambapo Ibrahim alikuwa akimlingania baba yake kwenye tauhid, kwenye kumpokesha Allah, wa abuhu yad'uhu ila shirki, na baba yake anamlingania katika shirki. Ibrahim yad'uhu abahu ila aljanna, anamlingania baba yake kwenda kwenye milango ya pepo, wa abuhu yad'uhu ila an-nar, na baba yake anamlingania Ibrahim kwenda katika milango ya moto. Ibrahim anaongea na baba yake kwa lugha ya upole, baba anaongea kwa lugha ya ukali, lugha isiyokuwa na huruma. Qur'an imetupigia picha mazungumzo ya Ibrahim na baba yake. Rejea katika sura Ibrahim. Wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir wa la yughni 'anka shay'an ya abati qad ja'ani min al-'ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya ya abati la ta'budi ash-shaytana inna ash-shaytana kana lirrahmani 'asiya ya abati inni akhafu an yamassaka 'adhabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliya qala araghibun an anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya qala salamun alayka saastaghfiru laka rabbi innahu kana bi afiya wa a'tazilukum wama tad'una min duni llah wa ad'u rabbi asa alla akuna bidu'ai rabbi shaqiya. Qur'an inasema, anamwambia mtume wetu Muhammad, wadhkur fil kitabi Ibrahim, mtaje Ibrahim katika Qur'an ewe Muhammad, innahu kana siddiqan nabiyya, Ibrahim alikuwa mkweli na alikuwa nabii. Idh qala li abihi, kumbuka pale Ibrahim aliponena kumwambia baba yake, ya abati, ewe baba yangu, lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsir, kwa nini unaabudu kisichosikia wala hakioni, wala yughni anka shay'a, wala hakitoshelezi chochote kwako. Ya abati, ewe baba yangu, qad jaani min alilm, imenijia mimi ilmu, ma lam yatika, ilmu ambayo wewe haikujia baba yangu, fattabi'ni, nifuate, ahdika siratan sawia, nitakuongoza njia ya sawa. Ya abati, ewe baba yangu, la ta'budi shaitana, usimwabudu shaitan, inna shaitana kana lirrahmani asiya, shaitani amekuwa mwasi kwa Mola wake.
Ya abati, ewe baba yangu, inni akhafu, mimi ninaogopa, an yamassaka adhabun min arrahman, kukupata wewe adhabu kutoka kwa Allah, fatakunu lishaitani waliya, ukawa ni kipenzi cha shaitani wewe baba yangu. Maneno mazuri, maneno kila mmoja kati yetu anapenda kuambiwa maneno haya, lakini sikiliza majibu ya baba. Sikiliza baba anamjibu mwanawe, anamwambia qala, akasema baba yake, araghibun anta an alihati ya Ibrahim, wewe Ibrahim unawachukia waungu wangu? Masanamu aliyotengeneza kwa mkono wake, anasema unawachukia waabudiwa wangu na waungu wangu. Akamwambia la in lam tantahi, kama haukukoma kuniambia maneno yako, la arjumannaka wahjurni maliya, nitakupiga mawe nitokee mbele yangu kwa muda. Lakini sikiliza Ibrahim naye alirudisha maneno makali kwa vijana wa sasa hivi, itakuwaje? Baba usinizingue, baba wewe shika zako, mimi na mtendo zangu. Lakini sikiliza maneno, akamwambia qala salamun alayk, amani iwe kwako, saastaghfiru laka rabbi, nitakuombea wewe baba yangu kwa Mola wangu, innahu kana bi hafiya, kwani Mola wangu ananihurumia sana. Lakini nakupa habari, wa a'tazilukum wama tad'una min dunillah, mimi nitavihama vile ambavyo mnavyoviabudu kinyume cha Allah, wa ad'u rabbi, na nitamuomba Mola wangu, asa alla akuna biduai rabbi shaqiyan, natarajia kwa Mola wangu dua yangu au dua yangu atanijibu. Ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo anavyotakiwa mtoto awe kwa baba yake, kwani dua yake kwa baba ni muhimu sana. Dua ya mtoto kwa baba ni muhimu sana. Sikiliza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira radhiyallahu anhu warda qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna ar-rajula la turfa'u darajatuhu fil janna, hakika kuna mtu peponi itanyanyuliwa daraja yake, kama vile alikuwa ghorofa ya chini atapelekwa katika ghorofa ya juu kabisa. Yule baba fayaqulu, atasema anna hadha, hivi tena ni kitu gani hiki? Heshima hii inayoipata inatoka wapi? Ewe Allah. Fayuqalu, ataambiwa biistighfari waladika, haya kutokana ni maombezi na istighfar alikuwa akijiomba mtoto wako kwako. Vijana zangu, vijana wetu, watoto wetu, tunatakiwa kuishi na wazazi wetu hivi, tusiache kuwaombea dua kama Ibrahimu alivyokuwa anafanya. Ayuha sada, al-Eid Eid an tauda ila ahlika bilbasmati wassafa. Eid maana yake kurudi kwa watu nyumbani kwako, unarudi kwa furaha na kuwasafia moyo. Al-Eid Eid an takuna barran li abika wa ummik, Eid ni kuwafanyia wema wazazi wako. Al-Eid Eid alla yakhafaka muslim, sio muislamu mwenzako kuona tu kaingiwa na hofu na kuogopa, sio Eid. Eid muislamu mwenzako kukuona na furaha na wewe. Al-Eid an tusliha bainaka wa baina Allah, kuyatengeneza yale yaliyoharibika kati yako na Allah, hiyo ndio Eid. Al-Eid an tasila man qata'ak, Eid kumuunga yule aliyokukata, yule asiyokutaka wewe unamuunga, ndio Eid. Al-Eid an tu'tiya man harama, umpe yule aliyokunyima. Al-Eid Eid fursatun litahsini al-alaqat, Eid ni kufanya vizuri mahusiano, kuyaweka vizuri zile alakati zote, mahusiano uliokuwa nayo zamani mazuri na watu wako na rafiki zako na ndugu zako, ni kuyafanya vizuri yale mahusiano, ndio Eid. Wa taswiyatu nazaati, na kuweka sawa migongano, magomvi ya nini? Hiyo ndio Eid. Akhiran, mwisho, ndugu zangu katika imani, kama tausia huu ndio usia wangu wa mwisho. Man lam yastati' alwuqufa bi'Arafa, yule ambaye hakuweza kusimama Arafa, falyaqif inda hududi llahi alladhi arafa, basi asimame kwenye mipaka ya Allah ambayo yeye anajua.
Waman lam yastati' almabita bimuzdalifa, yule ambaye hakuweza kulala usiku wa jana Muzdalifa, falyabit ala ta'ati llah, basi alale kwenye taa ya Allah, liyuqarribahu wa yuzifahu, ili imkurubishe kwa Allah. Waman lam yastati' dhabha hadiyin bimina, yule ambaye hakuweza kuchinja mnyama katika mji wa Mina, falyadhbah hawahu, ayachinje matamanio yake, liyablugha almuna, ili afike kwenye matarajio. Waman lam yastati' alwusula libaiti llahi alharam, yule ambaye hakuweza kufika katika nyumba kongwe, nyumba tukufu Alkaaba, liannahu ba'id, kwa sababu ipo mbali, falyaqsid rabb albaiti, basi amkusudie mola wa ile nyumba, fa innahu aqrab ilayhi min habli alwarid, kwani Allah yuko karibu zaidi kuliko mshipa wa shingo. Fatuba, kongole na furaha lishabin nashaa fi taati llah, kwa kijana aliyoleleka katika taa ya Allah, kongole kwake. Watuba, na kongole tena lirajulin, kwa mtu ambaye dhakara Allaha khalian, amemtaja Allah akiwa pekee, fafadat ainahu, kwa kumtaja Allah akabubujikwa na machozi. Huyu kongole kwake. Watuba, na kongole limraatin, kwa mwanamke ataat zaujaha, amemtii mumewe, wasamat shahraha, na akaufunga mwezi wa Ramadhani, wasallat khamsaha, na akasali sala zake tano, hubban fillah, kwa kumpenda Allah, sio kwa kumwogopa mumewe, kwa kumpenda Allah. Kongole kwake. Watuba, na kongole tena lima at'ama afwaha, yule ambaye amelisha chakula akawajaza watu vinywa kwa chakula. Wakasa ajsada, watu walikuwa uchi akawavisha nguo. Warahima aitama, na akawahurumia mayatima. Huyu ni kongole kwake. Wawasala arhama, na akaunganisha udugu wake. Huyu au hawa waliowataja ni kongole kwao na hongera kwao pale ambapo watakapokutana na Mola wao wakapewa vitabu vyao kwa mkono wa kuume, watasema haumqrau kitabi, someni daftari langu, inni dhanantu anni mulaqin hisabi, mimi nilikuwa na yakini nitakutana na hisabu yangu. Ndugu zangu katika imani, tufungue ukurasa mpya. Madamu tupo katika qaidul haya, katika maisha tusikate tamaa, tufungue ukurasa mpya na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho nawatakia Idi njema, tufurahi, lakini tufurahi kwa mipaka, kwa sababu hii ni ibada. Isiseme tena leo leo imefunguliwa ukaanza kuweka redio lako sabufa lako ukaanza kumwaga damu. Hiyo makusudio ya Idi. Ni ibada, tumtaje Allah subhanahu. Tuna takbira hapa, takbira zitakwenda mpaka tarehe 13 katika kila baada ya swala takbira. Na tunapokuwa barabarani huko tuoneshe shiaru Islam kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Sallu ala rasulikum haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم أعد لنا عيدا أعواما مديدة وأزمنة مديدة. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal wa kullu 'am wa antum tayyibun wa antum ala khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kwamba Eidukum Mubarak. Leo ni siku ya Idi kama khatibu alivyotuelezea maelekezo yaliyopatikana katika hutuba, ni kwamba Idi iliyokuwa nzuri ni kuachana na yale makatazo, yale ambayo Allah amewakataza waja wake, hasa sisi Waislamu, na tuyafanye yale mazuri. Na pia Idi imetutaka tunapokwenda majumbani twende tukiwa katika furaha, ili tukatangamane na familia zetu wakiwa katika furaha. Na pia Idi, hutuba imetueleza kwamba ni kuwafanyia wema wazazi wawili, bali majirani na watu wote kwa ujumla ambao wanatembea katika mgongo wa ardhi. Yule ambaye hakujaliwa kufika harami, kusimama visimamo vya Arafa, hakuwahi kulala Mina, basi Allah, hutuba imetuelezea kwamba tusimame na Allah subhanahu wa ta'ala, tuyaache yale ambayo Allah ametukataza na tuyaendee yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha. Kwa hiyo kwa hayo machache ni vizuri tushikamane na hutuba ilivyotuelekeza ili tuwe salama katika Idi yetu hii, tusiwe katika mambo ambayo yasiyomridhisha Allah tukaharibu sikukuu yetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awali yote tunamshukuru Allah azza wa jalla kwa rehema zake na utukufu wake na ukarimu wake, ametujalia tumeweza kushiriki salatul Idi katika viwanja hivi jirani na shule yetu hapa Nyakato. Tunamshukuru Allah na hutuba imesikika na imeeleweka. Tunamuomba Allah amlipe kila la kheri khatibu wetu wa siku ya leo, kwa sababu ametukumbusha vitu ambavyo vilivyo muhimu kabisa vya kufanya na kudumu navyo katika maisha yetu kwa ujumla, ili tupate salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ya Idi ni ibada, na kama ni ibada ina mipaka yake. Kwa hiyo tusherehekee kwa kipimo maalum bila kuchupa mipaka na kufanya yale ambayo yanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hiyo tutakuwa wenye kufuzu na wenye kufaulu, na haya maisha leo ya siku ya Idi ndio maisha yetu ya jumla mpaka siku hapo Allah atakapoturejesha kwake hali ya kuwa tukiwa tumesalimika. Kwa hiyo ndugu zangu, nikuombeni, hii ni rai yangu, lakini ni nasaha yangu na ni usia wangu kwenu na kwangu mimi binafsi, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake, na yote yamebainika. Akili ya mwanadamu inajua kabisa hili linalofanya ni sahihi na hili linalofanya si sahihi. Kwa hiyo tufanye ambayo ni sahihi, ambayo Mtume ameyafundisha na Allah ameyaridhia, ili tupate salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.